Mtu wa Mungu, maombi ni dawa. Usichoke kuomba, usikate tamaa ukasema nimeomba mara nyingi, mbona kama sioni mabadiliko. Omba kila siku. Imeandikwa katika maandiko matakatifu, imetupasa kumwomba Mungu siku zote pasipo kukata tamaa. Ni kweli kuna wakati tunachoka, ni kweli kuna wakati tunaishiwa nguvu, lakini usiishie hapo, inuka tena, endelea kuomba. Adui yupo kila siku, hajalala, hajafumba macho. Unaposema umechoka, unaposema kwamba wacha nilale, ndipo uharibifu unapokuja kwa ghafla. Epuka usingizi, epuka kulala bila kuomba. Usiku wa leo amka uombe, jitie nguvu. Ni kweli kabisa mwili unakataa, lakini Mungu ameweka ujasiri ndani yako. Jisogeze mbele za Mungu, omba kila siku, omba kila siku, omba. Hata kama maombi yako unaona kama ni machache, mbele za Mungu yanasema. Mbele ya Mungu ni kitu. Mbele ya Mungu si tu maombi ya kawaida, yana ujumbe wa haja moyo wako. Omba kila itwapo leo, jitie nguvu, usirudi nyuma. Maana imeandikwa katika maandiko matakatifu, kitabu cha Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 20, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Kwa maana hiyo ni kwamba ikiwa umeanza maombi na ikiwa unamwamini Yesu Kristo alafu ukarudi nyuma, hali yako itakuwa mbaya kuliko hii ya sasa. Ukimwacha tu ukaacha kuomba, hali yako itakuwa mbaya kuliko hii ya kwanza. Na ndio maana tuna watu ambao wamekata dozi ya maombi, baada ya hapo wanajikuta wako kwenye wakati mgumu zaidi, alafu hawana nguvu tena kwenda mbele. Usiache maombi, usikatishe dozi ya maombi. Kuna mwingine unataka uone matokeo leo leo, umeombewa leo leo uone mabadiliko leo leo. Ni kweli Mungu anaweza kafanya hivyo, lakini kila dozi ina muda wake. Kila ugonjwa uliokaa ndani ya mtu una muda wake wa kuondoka, kwa sababu kipindi ulipokuwa unaingia ulikuwa unaweka mizizi, unaweka hiki, unaweka hiki, unaweka hiki. Kwa hiyo ufungulivu ni taratibu, na tunapofunguliwa haina maana kwamba ndo tunaacha kumtafuta Mungu. Mungu tumtafute wakati wote. Mtafute Mungu wakati wote, wakati una uhitaji, wakati hauna uhitaji, wakati una dhiki, wakati una chakula. Omba, mtafute Mungu, usiache kuomba, mtu wa Mungu. Jitahidi. Maombi ni chakula kwetu. Mimi naita maombi ni dawa, na ni kweli maombi ni dawa kwetu. Maombi ni kila kitu kwetu. Mtu wa rohoni anaweza kunielewa nini ninachosema. Tuingie sasa kwenye maombi. Anza kuomba, muombe Mungu akusaidie usikate tamaa. Kataa roho ya kukata tamaa, roho ya kujisahau, roho ya kusinzia, roho ya kumpa adui nafasi na kurudi nyuma. Omba Mungu akusaidie. Baba, kwa jina la Yesu, tunakataa roho za kujisahau, tunakataa roho za kurudi nyuma kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna dhambi na tuzonga kwa upesi, Baba, tunaitubia, tunaomba huruma zako, tunaomba msamaha wako. Kama kuna pepo, kuna nguvu za giza ambazo zinataka turudi kule tulikotoka, ninakataa hiyo roho ya giza, maana imeandikwa tukikubali hilo hali yetu itakuwa mbaya kuliko ile tulioanza nayo. Nakataa ya kurudi nyuma katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema kwamba pepo limtokapo mtu huenda linakaa mahali fulani, alafu linaiangalia nyumba yake, likikuta kwamba nyumba yake bado ina nafasi, linarudi na wengine wengi zaidi. Hivyo mtu atakuwa na hali mbaya zaidi. Huenda Bwana tumekuwa ni watu wa kurudirudi nyuma, tunaomba alafu tunakata tamaa, tunaomba alafu tunatumaini vitu vyetu, tunaomba huku tumeweka matumaini kwenye mambo yetu. Wengine tumejichanganya changanya kwenye vitu vingi, tumejichanganya kwenye nguvu nyingi, wengine tumekuwa ni watu wa kujikwaa na kurudi nyuma mara kwa mara. Baba, tupe neema nyingine, rudisha tena nguvu zako ndani yetu, rudisha tena kibali ndani yetu. Usiku wa leo na ukomboa, ukawe ni usiku wa faida, ukawe ni usiku wa kibali. Mtu huyu Bwana, kutana na hitaji lake, kutana na haja ya moyo wake. Mwingine anaumwa Bwana, ninaomba Bwana umponye, gusa mahali panapokusumbua, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Maumivu ya kuachie, ugonjwa huo uondoke, na ukemea na kutiisha ugonjwa huo. Kama uliukatia tamaa, Mungu akutane na wewe katika maombi ya usiku wa leo katika jina la Yesu. Roho ya kukata tamaa, roho ya kurudi nyuma, toka kwa jina la Yesu. Huenda naongea na mtu ambaye ulichoka, uliishiwa nguvu kabisa, na ukasema pengine leo hata kuomba sitaomba, maana nimeombewa mara nyingi, nimezunguka huku na kule, sijapata majibu. Nataka nikwambie kwamba wakati ambao kutegemea Mungu anaweza kutenda kitu. Mungu akutane na wewe kwa jina la Yesu. Roho ya kukata tamaa toka, roho ya kuishiwa nguvu chomoka, toeka kwa jina la Yesu. Wewe ni pepo uliyekuwa unamhubiria mtu huyu, ondoka kuanzia sasa. Roho ya kuwaza mabaya toeka, kurudi nyuma ondoka. Roho chafu kwenye fahamu kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kuanguka anguka, kunaswa kwenye mitego ya shetani na ikataa kwa jina la Yesu. Roho ya kuua miujiza, kuna wakati muujiza unakaribia kutimia, ukitaka kutimia unakuta adui anakukatia tamaa, unarudi nyuma tena, unarudi nyuma tena. Toka we pepo.
Toka wewe wa giza, achia mwili huu, achia afya hii, achia mtu huyu kwa jina la Yesu, achia kiroho chake katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea Mungu akuinue, ninakuombea Mungu akutetee, Mungu akusaidie, na kila anayepambana na wewe Mungu akawe msaada wako. Nenda kaone mkono wa Mungu, nenda kainuliwa na Mungu, usikate tamaa, inuka tena, songa mbele, endelea kuomba, endelea kumtafuta Mungu, endelea kuabudu. Hata kama kuna watu wamekukatia tamaa, wengine ni watumishi wa Mungu uliokuwa unawafuatilia, wamekuumiza, wameumiza moyo wako. Wengine ni watu ambao ulizani kwamba watakusaidia halafu hawajakusaidia, wameumiza moyo wako. Achilia, mwambie Mungu akupe amani, akupe nguvu ya kuinuka tena. Biblia inasema kwamba kushindwa hakusameheki. Mungu akubali mtu anayeshindwa, anapenda tushinde, maana alishakwisha kutushindia. Kushinda kuna kuhitaji wewe, maana Kristo Yesu alishakwisha kushinda, alishakwisha kutukomboa, alishakwisha kutupatia ushindi. Kushinda kupo juu yetu na juu ya kumwamini Kristo. Yeye ni nguvu zetu, msaada wetu wa karibu. Mungu akusaidie, Mungu akutetee usiku wa leo. Omba ulinzi wa usiku, omba kibali, omba neema, omba utulivu wa usiku. Kataa mashambulizi ya usiku. Kila mishale inaorushwa kwako, inaorushwa kwa familia yako, nenda kaipangue kwa jina la Yesu. Roho za giza, roho za ajali tunakataa. Roho za mitego ya giza na ikataa kwa jina la Yesu. Mungu awatunze, watetee. Roho ya kuibiwa na ikataa. Huko mwingine pepo na madhabahu ya kuizi ya kuibiwa inakufuatilia. Roho ya hofu ya wizi na kufuata na ikemea kwa jina la Yesu. Mwingine naomba na wewe umekuwa ni mtu wa kukataliwa, Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Pokea kibali, pokea neema. Mwingine nyota yako ilifukiwa, pokea nguvu mpya, funguliwa kwa jina la Yesu. Mwingine napoomba na wewe unasikia kutetemeka, unasikia hofu, roho ya hofu toka. Ewe pepo na mawazo mabaya ondoka kuanzia sasa. Roho za giza, uchawi na uganga unaofanya juu yako ushindwe kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Pokea nguvu za Roho wa Mungu, pokea nguvu za Roho wa Mungu, pokea nguvu za Roho wa Mungu katika jina la Yesu. Mungu akusaidie, Mungu akutetee usiku wa leo. Pokea kibali, pokea neema, pokea utulivu, pokea ushindi katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kibali chako. Asante Bwana kwa usiku wa leo. Mshukuru Mungu, endelea kuatamia, endelea kuomba. Roho Mtakatifu akusaidie, Mungu akuwezeshe. Kumbuka ndugu zako walio mbali na wewe, wakumbuke wagonjwa, kumbuka taifa lako, kumbuka mataifa mengine. Tunaombea hata taifa la Kenya ambalo limekuwa na mambo mengi ya kupishana. Baba, tunaliombea, tunaombea hata nchi ya Kongo, tunaiatamia kimaombi na nchi zingine zote ambazo zimekuwa kwenye vita na vurugu mbalimbali. Baba, tunaomba amani, tunaomba amani hata kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania na mataifa mengine yanayonifuata. Wengine wako Ulaya, wengine wako Saudi Arabia, wengine wako Qatar, wengine Bwana wako Mozambiki, wengine Bwana wako nchi mbalimbali, na watamia South Africa. Ninaomba kwa ajili ya Australia, ninaomba kwa ajili ya mataifa yote katika jina la Yesu. Umenifanya kuwa baba wa watu wengi, na watamia wanangu wote, na waweka mbele zako. Kila mwanangu Bwana namuinua, kila mmoja ambaye Bwana anaatendi kwenye huduma ya maombi ni dawa, Baba ninamuombea mwanangu yeyote yule duniani kote Bwana, malaika na watuma, malaika nendeni mkawalinde watoto wangu wa kiroho katika jina la Yesu. Hata wale wanaonifuatilia Baba ninawaombea, kutana nao usiku wa leo ambao ni usiku wa maombi. Ninaomba Bwana kawalinde, naomba Bwana kawatetee, funika Bwana, watunze Bwana, watetee Bwana mataifa mbalimbali. Nawaombea walio Uganda, nawaombea Bwana walio sehemu tofauti tofauti, na watamia kwa jina la Yesu mataifa yote yanaonifuatilia. Najua Bwana fuatiliwa sehemu mbalimbali, najua Bwana fuatiliwa nchi mbalimbali. Ninawaombea Bwana wanangu, ninawatamia kimaombi, waepushe na mabaya yote, waepushe na kila hila, waepushe na kila mitego katika jina la Yesu. Pokea ulinzi uliye mwanangu, pokea amani kwa jina la Yesu, pokea furaha, pokea kibali, pokea kuinuliwa, pokea neema, pokea ushindi. Nenda kafanyikiwe kiuchumi, nenda kafanyikiwe kwenye mambo yako. Mwingine kuna jambo unalotamani ulifanyikishe, lakini imekuwa na upinzani. Pokea kibali, ni neno la kinabii nalitamka kwako kama mwanangu, lije juu yako na likafanyike kwa mbegu katika jina la Yesu Kristo. Mungu akutane na wewe, akutane na sadaka zako ulizowahi kujitoa, akutane na mahitaji yako, akutane na maombi yako ambayo umeweka mbele ya maombi, umeweka mbele ya mtumishi wa Mungu, akasema mtumishi wa Mungu niombee, ninayaombea mahitaji hayo. Mungu akutane nayo, Mungu ayajibie katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini kabisa Mungu amekubariki na kukuhudumia kupitia maombi ya usiku wa leo. Mbarikiwe wote ambao mnanifuata kwa maombi. Mungu awatie nguvu, Mungu asiwapungukie, Mungu akuinue sana, ukaone badiliko baada ya kuambatana nami katika maombi, ukaone kuinuliwa baada ya kujiunga nami katika maombi. Sharti la maombi ambayo unayatoa inahitajika uyaombe kila siku mara kwa mara, kwa sababu maombi ni dawa. Usikatishe dozi, omba kila siku. Mungu anapokupa neema, omba, omba. Ukiona uko sawa, Endelea na maombi na utaenda kuona Mungu akitendea mambo makubwa ya ajabu katika maisha yako. Unatamani kunifuatilia na kuwasiliana nami moja kwa moja, unaweza kuwasiliana nami kwa namba WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Wasiliana nami kwa namba hiyo ili niendelee kukuhudumia kwa namna nyingine ambayo Mungu ananiongoza kwa ajili yako. Lakini pia natamani kushirikisha jambo la baraka. Tuko kwenye ujenzi wa studio zetu tofauti na hizi ambazo tunategemea zitakuwa za kisasa, na utaweza kunifuata na kuniona moja kwa moja kwa njia ya video. Hivyo unaweza kuachilia sapoti yako kadri Roho Mtakatifu anavyokubariki na hiari ya moyo wako, ili uweze kusapoti ujenzi wa studio na vifaa ambavyo tunategemea panapo majira machache baada ya muda huu tuweze kufanyikiwa kupata mitambo ya kisasa ya kuweza kufanya ibada zetu ziwe live kabisa, kufanya vipindi vyetu viwe vya moja kwa moja. Na tunahitaji kuongeza wigo mpana zaidi wa kuhudumia watu ambao utakuwa ni wigo wa kuwasiliana nami moja kwa moja kwa njia ya kipekee. Mungu akubariki. Unahitaji kuachilia sadaka yako kwa ajili ya madhabahu hii ambayo tunaendelea nayo katika hali ya ujenzi na ununuzi wa vitendea kazi. Unaweza kuachilia kwa namba zinazoonekana kwenye skrini yako, namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Majina yatatoka Godwin Ndelwa. Kama uko kwenye nchi ambayo pengine unahitaji maelekezo maalum, basi nifuate inbox na uniulize tafadhali. Ikiwa unahitaji kutoa sadaka, hakikisha umewasiliana nami moja kwa moja. Mungu atakubariki na atakutendea mema. Lakini kama umeshawahi kutoa na hakuna kizuizi chochote, basi utakatoa, jina litatoka Godwin Ayubu Ndelwa. Kumbuka kwamba huduma hii ni bure, hatuna wafadhili. Mfadhili ni wewe unayebarikiwa na huduma hii, wewe ambao unafunguliwa, wewe unayehudumiwa, wewe unayesema baba yangu ni mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Wewe ndio mfadhili wa huduma hii. Huduma hii ni ya kwako, imefanyika baraka kwenye familia yako, kwenye malango ya nyumba yako. Basi unaweza nawe ukaisupport huduma hii iweze kwenda mbele zaidi, ili tuweze kuongeza wigo wa kuwahudumia watu wengine na wengine na wengine. Unaweza ukasupport injili iweze kuwafikia watu wengi na ikawa baraka zaidi. Hatuna wafadhili na huduma hii ni bure. Kumbuka kwamba huduma hii ni bure. Hakuna hata mtu mmoja ambaye mimi namchajisha, na kama kuna mtu ambaye amewahi kuchajishwa basi si kwa huduma yangu. Huduma yangu ni bure kabisa na sadaka ni hiari, sio jambo la lazima. Mungu akubariki na Mungu akutendee.